Tutakuwa tunaelekea hadi kule Garissa ambapo Sheikh Ismail yupo tayari pia kutueleza hali ikoje kule Garissa. Je, Waislamu wameisherekeaje Eid katika upande ule wa kaskazini mwa Kenya? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumesherekea vizuri, ikawa Idi ya mwaka huu sawa na ile Ramadhan ambaye tulikuwa wakati wa tarawih, tulikuwa kusali kwenye majumbani, na hivyo hivyo sala ya Eid pia tofauti na ile ya zamani, tulisali tu kwa majumbani kwa sababu ya haya mambo janga ya corona, tumesali kwa majumbani tofauti na ile zamani tukiwa tukisali kwa viwanja na tukikutana na marafiki, jamaa na mambo mengi, ilikuwa mambo ya ziara ya familia, mambo ya ziara ya marafiki, kukutana, kusherehekea pamoja. Mwaka hii haikuwa kwa ajili ya janga ya hii ya corona na pia kwa ajili ya maagizo ya serikali kupitia Wizara ya Afya. Idi ya mwaka hii naona tofauti kabisa na ile za zamani. Sijawahi kuona hali kama hii toka nilizaliwa, na pia sijasikia watu huwa kusali kwa manyumbani tofauti na hii wakati wa sasa hivi sasa mwaka hii. Naam.
Na imani kwamba jamii ya eneo hilo la kaskazini mashariki ni jamii ambayo huwa inapenda kutangamana sana, hususan wakati wa Idi. Je, kama mkazi wa Garissa, imewaathiri vipi ule undugu, jamaa, urafiki na ujirani?
Hakika imeathiri sana, kwa sababu jamii yetu ni jamii ambayo hupendana, hasa kutembeleana, kukutana wakiwa na jambo lolote ya mambo ya harusi, mambo ya ile ya hakika, ile mtoto akizaliwa. Na wakati huu wa Ramadhan pia kuna sadaka na tunatoa kulisha watu kwa majumbani ama kwa mahali, kwa familia, marafiki, jirani, maskini, mafukara. Ikiwa tukijumlika mahali moja, huwa tunafuturu pamoja, tukiwa katika vijiji, katika mijini, mahali watu ulete chakula chao pamoja, wafuturu pamoja. Lakini mwaka huu hajatendeka haya, na hii imetuathiri sana. Wale maskini, wale mafukara, wanyonge wameathirika sana zaidi, kwa sababu watu hawatembeleani vile zamani, hawakutani vile zamani, wafuturu pamoja kama zamani. Hakika imeathiri juu ya haswa wale watu wa chini.
Je, tutahakikisha vipi mayatima, fukara, wale ambao wakati huu wa Ramadhani na wa Idi huwa tunafaa kuwakumbuka zaidi? Na je, Waislamu watafanyaje ili wasiweze kusahau shughuli kama hiyo ambayo wametakiwa kuifanya na kuweza kuwakidhi wale ambao hawanacho kikubwa katika jamii?
Ni muhimu sana jamii, mayatima na mafukara kukumbukwa, na katika dini yetu ni msingi kubwa katika dini yetu kuangalia hawa hali zao. Saa hii kuna watu wachache kufanya bidii kutafuta chakula, wakifunga chakula food packaging, wafunga wanapelekea kwa majumbani, mahali ambao wachache ambao wanawajua, wachache ambao wanaweza kufika. Kuna wengi wafanya hivyo, kama zakatul fitri tulifanya hivyo, mafunga pamoja tunapelekea, tunapepa kwa bodaboda ama kwa taksi, kama hii tunapelekea kwa wale ambao tunaijua hali yao sio nzuri. Muhimu sana Waislamu, sio wakati ya Ramadhani peke yake, bali wakati mwingine madama hii janga hii ya corona inaendelea, ni muhimu sana Ili tuweze kumbuka hawa, kwa sababu vibarua ambayo walikuwa wakifanya mahali nyingi kuzunguka tafuta chakula chao, riziki yao, saa hii imefungika kwa sababu watu wale wa majengo wamekosa kazi, wale hufanya masoko, soko, huuza maziwa, huuza mboga, sio kama zamani. Mambo mengi imeathiri hawa, haswa wale masakini. Ni muhimu sana tuendelee vile tulikuwa tunafanya wakati ya Ramadhan, tupelekee chakula, tusifanye israfi. Wale ambayo Mwenyezi Mungu awapatia wezo waweze kuwasaidia hawa, tuendelee mpaka haya janga ikushe, na pia serikali pia aweze kukumbuka hawa, pia ikumbuke hawa, wajue watu gani ambao ni maskini. Haswa mashirika ya ile ya kidini ndio wanaweza kujua watu maskini zaidi, wanajua. Mimi nafanya katika shirika la ya binafsi ya kidini, ninajua yani hawa shirika ya dini inajua kuliko hata ile government of sasa ambayo wanakaa ofisi, wanajua hawa zaidi, wanazunguka. Kwa hivyo kupitia hawa inaweza kufikika kwa hawa masakini, wale wenye haja zaidi, wale wameathirika kwa hii janga.
Shukran sana Sheikh Ismail kutoka upande kule wa Garissa, na takuwa moja kwa moja sasa hivi.